Niko fiti bro.
One of the best night entertainers around, sio?
Yeah, manze kama kawa kama fresh bana.
Unafanya shughuli gani usiku? Hata watu wakujue.
I go by the name Qric. Qric hiyo ni jina ya usanii.
Lakini ile yenye iko nyuma ya ID.
Ile ya jina ID hata watu wengi wajui.
Wanyonyi.
Ai, ai, hata Shikwekwe ako huko by the way, leo tuko na Vera, Shikwekwe ako huko amelala.
Awe ni Shikwekwe. Unajua hata wajui tuko wapi?
Wapi?
Tuko one of the best nightclubs in town in Kitale, Forbes Lounge bana.
Yeah. Forbes Lounge manze is the best it is. So the best.
Mbona unasema one of the best?
The best.
The best Qric.
Yeah.
To what extent can you go for money?
It depends if I'm broke.
To what extent? Nikuulize swali trick.
I can bury a body.
Unaweza kuwa gay for money.
How many back shots? How many back shots? Na hiyo pesa ni ngapi?
Acha.
Hiyo ni swali nimeuliza msee na unaniulizia.
Yani
For $1 million.
Hapana.
$1 million.
Zi.
I can do it.
Akino.
Lakini bro, nikupeleke.
Where is that? Eli kama
Wagwan, umesikia?
hujapigwa na shida huku Kitale.
Simtulie.
Niliwaambia Kitale mko tu hapa town.
Ah, wewe nikuulize 200K.
Ah, 200K hiyo ni kidogo, hata itoshi simu yangu, hata lifestyle yangu, hata it can't finance my lifestyle.
$1 million you be gay.
Hiyo a million.
200K pesa kidogo.
Eh bana, a million dollar I can't go.
Hiyo mnashikwa na
$1 million you be gay.
Wewe imagine na $1 million kwenyu generation curses zimeisha bro.
huyu hajapigwa na shida.
Hiyo umaskini kwenyu imeisha.
Huyu ni wa town hapa.
Okay, lakini okay, Qric, nikuulize aje?
Teremka tu matisi hapa.
Yeah.
I mean, after sasa hizo back shot.
Si mimi naenda kuenjoy pesa yangu. Cheki huyu jamaa. Mimi mnaniona online huku wakati yako after hii. Na hata naweza kukulia dem by the way. Naweza kukulia wife.
Umesema foreign?
Naweza kukulia bibi.
Hawai, hata achana na wife.
Eh, naweza kukulia bibi na hiyo 100 hata mama yako.
Hadi mother.
Bro, do you know what is 1 million USD in Kenya, bro? Naweza sema creatives in Kitale wamelalisha. Wasee wako kwa comfort zone. Hata mimi mwenyewe nikikuwa mmoja wao, niko kwa comfort zone.
Ah, sherehe sherehe. Kijana, kijana, nilikwambia wasichana watakumaliza hii town.
Mimi niko na mama.
Uko na mama?
Eh, mimi niko na mama.
Walai, unajua sitaki rada zao kijana. Naanza kutembea na
Mimi mnaniona tu napiga sherehe, oh, niko na mahostess, lakini niko na mama.
Umeoa?
Tupea siri ni gani? Mimi unajua nimeshindwa like
Kwanza ameoa, unajua unaweza kuwa na mama na umeoa.
Hai kuoa naye noma.
Bora uko na mama na hujaoa. Unajua kama hujaoa huwezi sema uko na mama.
Najua si mambo ya majenzi ni ngumu. Mambo yetu ni ngumu.
Umeamua kuingiza kizazi nzima.
Eh, mazee.
Hapana, wewe kwa ona fight to defend yourself. Cheki umeoa. Umeoa.
But I have someone I'm going to marry.
Ah, that's so good bana.
Uko sure?
You are so sure.
Yeah, wangu naye hapendi attention, nakujanga naye sherehe, napiga naye sherehe, na host na yeye, bla bla bla. Nimehint vitu kadhaa hapo, you can guess who ni nani.
Okay, hao ndio watu wenye mnaenda na mbali. Like mna align kwa vitu unafanya.
So yeah.
Hapana.
In future unaona mnaweza kuwa na
Mimi siwezi oa bibi ya kunywi pombe, wacha nikwambie bwana. I can't do that. Hii mambo yenyu,
umeanza kuongea ukweli.
Hai.
sikia hii mambo yenyu yenye mnasemanga ati oh, ati umelewa, sijui tafuta mtu alewi. Sasa mtu alewi atakuelewa aje? Kuna kuanga na kuzima kwa kulewa.
Mtu mwenye amelewa mtaelewana. Mtu mwenye amelewa mtaelewana aje?
Mtu mwenye analewa, nikienda kwa nyumba kaa nimezima atanielewa.
Eh.
Hapa ni mgeni.
Na wewe ni tribe gani?
Tribe itasumbua.
Wewe ni Mkisii, wewe ni Mkisii, si ndio? Wewe ni najua.
Umejua aje? Umejua aje?
I just know what some things you just see and you unalenga. Sasa unaona sijamuuliza mara ya pili na nimeacha hiyo story yake.
Hiyo watu
Mimi najua wewe ni Mluya mwenzangu.
Tribe inanipeana.
you know game.
Sasa ndatetea aje Embarambamba? Sasa like kuna wale itabidi hadi niruke.
Itabidi umeruka kwa matope bro.
Ndio maana mimi ukiniuliza ati tribe hapo itasumbua wala.
Exactly. Alafu si ni Gen Z, one nation, one
Gen Z one tribe.
Gen Z
Speaking of Gen Z, unajua maneno ya election pia ni ya maana sana.
Gen Z mmeungana kuvuta bangi.
Tusiongee maneno ya tei, mambo ya nini, mambo ya leadership Kitale. Babu yako alikuwa mayor.
Kwanza aliresign.
Huyo anatoka Mumias.
Aliresign yeye mwenyewe, hakutolewa kwa kiti.
Ali resign.
He resigned.
Ali resign.
Yeah, aliresign.
Wewe unaona aje leadership like? Tuanze hata na MCA ama.
Poor. Well, I'll just tell you it's fucking poor. Kitale has poor leadership. For me, I feel like some counties wali create to kuloot pesa. Because for me, I feel Trans Nzoia na West Pokot should be a joint county.
Iko fiti bro.
One of the best night entertainers around, sio?
Eh, manze kama kawa kama fresh bana.
Unafanya shughuli gani usiku? Hata watu wakujue.
Maana I go by the name Qric. Qric hiyo ni jina ya usanii.
Lakini ile yenye iko nyuma ya ID.
Ile ya Jumaidi hata watu wengi wajui.
Wanyonyi.
Awe ni Shikwekwe.
Ai, hata Shikwekwe ako huko by the way, leo tuko na Vera, Shikwekwe ako huko amelala.
Unajua hata wajui tuko wapi?
Wapi?
Tuko one of the best nightclubs in town in Kitale, Forbes Lounge bana.
Yeah. Forbes Lounge manze is the place to be. So
Mbona unasema one of the best?
The best.
the best
The best. Kwanza sasa ukiingia na kaa mpya hapa ni kama nipo inaitwa ni ile klabu ya Nairobi.
Paris.
Gemini. Wewe achana Paris, hapa ni Gemini. Paris bana ni ya machokora.
Ati unasema aje?
Ai, Paris bana watu wametoka huko, inaitwaje hiyo, hata nimesahau jina.
Ni watu wa ajabu.
Huko penye wanatoka.
Kwanza mi nakuanda, niko na nakuanda sana. Mdemu anaitwa Njesha alinituma kwako.
Njesh. Njesh anasema aje?
Usijifanye hujui.
Ndio maneno na mademu.
Njesh ni nani hiyo kwanza?
Kitale ni ndogo.
Njesh inamaanisha Njeri. Njeri ni aje?
Kitale ni ndogo sana. Unajua tunajuana sisi wote.
Njeria ama njaa.
Njeri ni aje? Ndio huyu nasikia mambo ya Njeri anasema aje?
Ati ulimbanja vibaya.
Ah,
Sijui ulimpata wapi ukamuokota kwa clip fulani.
nilimwokota kwa video ama nilimkula kikofi?
Sasa sijui maneno zenu ni gani.
Ah, mimi naye kupashana ni mandatory.
Niambie lakini mzee.
Hata
Nightlife ya Kitale unaiona aje?
for now, I tell you this, nightlife in Kitale has grown. It has changed. Siwezi compare 20, 20, 2025.
2025. Unajua mimi niliacha kucount
Hata oh,
Ako na Ethiopia.
venye niliona hakuna progress na maisha nikaacha kucount.
so siwezi compare 2025 na 2019.
Unajua nilisikia ukisema babu yako ndio alikuwa kwa hii town ile miaka ya kitambo.
Hebu acha tu.
Sasa tukikuuliza nightlife tunajua like rada ya ukicompare 2015 na like kama saa hii klabu zinauza sana, klabu zinauza sana, walevi wameongezeka ama
Exactly, walevi wameongezeka. Right now naweza compare Forbes Lounge kwanza is the top entertainment house in Western, hata si Kitale peke yake. Apart from Forbes kuna another clubs. At least ukikuja Forbes unapata Forbes imeuma, utaenda kwa hizo club zingine upate kuna watu watu. It's not like kitambo. Kitambo ilikuwanga kama ni Forbes ni Forbes. Unakumbuka hiyo maenzi za Epic?
Kaa ni zote pia ni zote.
Ilikuwanga tu if it's Epic, it's Epic. But saizi bana kuna competition.
Competition imeingia.
At least hiyo inamaanisha the town is growing, lakini ina grow slow.
Ah.
Eldoret ilikuwa nyuma yetu, sasa Eldoret imetushinda.
Eldoret imekuwa nyuma yetu.
Eh bana, watu walikuwa wanatoka Eldoret wanakuja Kitale Makuti back then.
By the way.
Sasa ni watu wa Kitale wanatoka Kitale wanaenda wapi?
Wanaenda Eldoret.
Eh, sasa imagine.
Sasa shida ya watu wa Kitale naye
Aya, hapo ni kimeturamba entertainers.
Sasa unaona Kitale like we are still stagnant.
We are still down, we are still stagnant mbaya sana.
ni nini mbaya? Ni watu hawako creative ama watu wameogopa kuinvest kwa club juu zinaanguka sana.
Ama ni leadership, ama ni tax.
Development pia ni kama gava inakula pesa mingi ya watu bwana. Gava invest, alafu pia kuna owners wako na old buildings Kitale wanakataliwa kuuza, una get.
Hapana.
Hiyo ndio kitu ingine.
Yeah.
By the way,
Kupata rent house Kitale ni noma sana.
Kwanza hii tao unaona kama hii building hii ni msee. Hii Alakara sijui 19 hii ndio ilikuwa, it was the first structure in Kitale by the way.
Wanafaa kupiga rangi.
this Alakara.
This Alakara.
Tell me about it.
Wanafaa kupiga rangi.
I'm my ancestor.
This Alakara was the first structure wazungu walikuwa na, hata ukiingia hapo you just feel an old school vibe bro.
Wako na ile bia yenye yuji normal kama shilingi.
Ile Tusker yao ni ya 1960.
Sasa wanaitoa kwa ndoo kama nguo koti yenye imekuja.
Wazee. So buildings like this unapata owner amekatalia, hataki kuuza, hataki kufanya kitu kama hiyo inafanya
Si nilisikia Sakaja aliambia owners wa buildings za Kanairo wapake rangi. Mna feel pia like leadership ya hapa inafaa like angalia kama ile
Hapana.
rangi rangi building imekaa kutoka 1960 rangi ibomolewe wajenge hata kuna
building ni mzee sana like ifanye town ikae nzuri kidogo.
hapana, labda hata walifanya uchawi iko hapo, ndio maana hiyo building hata iendelee.
Huwa nasikia ati kitu yenye inafanya Kitale igrow ni old money, like na wale wazae.
Sasa kama hii building mwenyewe amekatalia.
Those people with old money wameogopa kukua oppressed.
Okay, let me just see.
Umejaribu? Sorry for interrupting. Kutakuwa na kelele, so you just understand tuko club. Hapa ni kwa kanisa ya SDA.
Wacha niongee na nguvu anisikie. I'll use an example. An example is the late Tum. The late Tum alikuwa na structures, alikuwa na land, alikuwa na properties zita hadi alikuwa amegrab land ya Kitale School.
Ni land grab.
Yes, alikuwa amegrab hiyo land after,
Na imagine hii Kenya yetu hadi tunajua mtu amegrab na hawezi fanyiwa kitu.
lakini hawezi fanya kitu.
Hiyo ndio kitu crazy.
So huyo boys walichukua, but after the guy passed away, Kitale School reclaimed their land, walirudisha shamba yao. So inamaanisha tu these old people with old money inafaa tu waachilie tao, waachane na town grow.
Tawe grow. Bana entertainment grow. DJs, unajua Kitale, I think tuko so squeezed. Design. Kila mtu ana revolve tu around. Ukikosa huyo hapo utaenda hapo, ukikosa huyo utaenda hapo.
Mmeblame hawa watu wazee sana.
Inafanya entertainment inakuwa like iko so poor. Pia vijana wajitume ama nini?
Mmeblame
Ah, hiyo naye.
Hatuwa game.
hiyo ndio kitu yenye nataka kusema.
Watu wamekaa.
Vijana pia like entertainers like huku Kitale.
Hiyo nayo ni kweli. Wewe sasa hivi hakuna mtu anakucompete, hauna wasiwasi.
Hauna wasiwasi. Tunataka like hata upige show.
Mnajua aje? Mnajua aje nimekuwa kwa competition?
Like pia msiseme alakara wajengi. Like pia vijana mnafaa like kujituma like mtu kama like tuko na space mingi ya kufanya like job opportunity poa.
Eh. Eh.
Tunataka tusikie Qric maybe anapiga maybe gig yake maybe somewhere, maybe Qric sijui nani alimtafuta Khetias. Like imagine Khetias wanaweza tafuta Oga Obinna atoke huko Kanairo akuja wafanyie advert ya hapa Kitale na customer zao ni wa huku tu tao.
Acha kwanza
Like pia vitu kama hizo wanafaa like advert kupea vijana wa huku ndio like tupate do.
umeongelea hiyo story ya Khetias, ikanikumbusha kitu kingine.
Ukasikia kulia.
Most of the top investors in this town, most of them are Indians.
Sorry.
Nini mbaya?
Umeongelea Khetias ukasikia kulia. Panguza machozi tu. Ndio uendelee.
Investors
Kwanza hii supermarket ilianzia Kitale.
ndo unashangaa wanatafuta.
Hii supermarket ilianzia Kitale na unapata wana underpay wakazi wa Kitale. Hata huyo mwenye unapata mtu amefanya hapo kazi more than 20 years lakini bado ako kwa rental.
Fuck it, fuck it, go rental.
Nasikia ati mostly wana watu wenye wanakuanga huko wanakuanga na loan. Sasa unajua ukishachukua loan wewe ni slave.
Sasa you see that hizo ndio vitu zinafanya tawa igrow.
There's no way you are getting out of it.
Huyo jamaa they are taking advantage of the people, they are using people. Na wewe unafikiria huyo jamaa ni millionaire. He is a fucking billionaire, bro.
He's getting money kama Kitale.
Ako na resources, eh?
Yeah, that's a billionaire bana.
Is a billionaire, is a billionaire.
Creative industry ya Kitale ni kama tuko, we are not thinking beyond how comes to bring mtu anatoka Bungoma, bana anatoka Western anakuja kufanya advert ya Khetias Kitale bwana.
Juu hizi gigs za huku hawafai kutafuta mtu wa huko mbali afanye gigs za huko.
Naweza sema creatives in Kitale wamelalisha. Wasee wako kwa comfort zone. Hata mimi mwenyewe nikikuwa mmoja wao, niko kwa comfort zone.
Ah, sherehe sherehe. Kijana, kijana, nilikwambia wasichana watakumaliza hii town.
Mimi niko na mama.
Uko na mama?
Mimi niko na mama.
Walai, unajua sitaki rada za huyu kijana. Naanza kutembea na
Mimi mnaniona tu napiga sherehe, oh, niko na mahostess, lakini niko na mama.
Umeoa?
Tupea siri ni gani? Mimi unajua nimeshindwa like
Kwanza ameoa, unajua unaweza kuwa na mama na umeoa.
Hai, kuoa naye noma.
Bora uko na mama na hujaoa. Unajua kama hujaoa huwezi sema uko na mama.
Najua si mambo ya majenzi ni ngumu. Mambo yetu ni ngumu.
Umeamua kuingiza kizazi mzima.
Mazee.
Hapana, wewe kwa ona fight independently. Cheki umeoa. Umeoa.
But I have someone I'm going to marry.
Ah, that's so good bana.
Uko sure?
You are so sure.
Yeah, I'm very sure.
Mimi ukiniuliza hiyo itasumbua.
Acha nipigie fundi bana shone koti.
Baby girl. Turururu, si unajua hii mambo.
Mako salamu unatumia nani?
Mtaja anaitwa nani?
Ah, usijali anaitwa nani bwana.
Hakuna.
Ama watapigana.
Waluya tunasemanga any man,
Na nani wanapigana? Anajijua.
Ati
Anajijua. Ati any man.
mwanaume yeyote mwenye ana fail, any man who fails to confess a woman in public lazima
ndio hiyo.
I can't.
ana practice polygamy.
Wacha nikwambie Oga Obinna, lakini mtu wangu ananipenda.
Kwanza ushamruka.
Umesikia? Nasema aje sina mtu lakini mtu wangu anafanya nini?
Anajijua.
Ananipenda. Na ananijua baby girl. You know yourself.
Unajua, afadhali unajua ukisema jina inaweza kuwa fine. Mimi kuna
Ai.
Hapana, hapana, hapana.
time manzi yangu fulani alikuwa ananiambia oh relationship yetu.
Ah, mimi sitaki. Kwa nataka nitextiwe pia nivunjwe roho. Hapo unajua kuna
Huyu anaweza kuwa ni hate. Unajua huyu amejaribu jaribu mara kadhaa nimeona.
Manzi yangu amewahi niambia tusikuwe public ama nini nini, so Siku nyingine bana mimi kuja kupata anajuana na mabaunza karibu wote kwa club.
Huyu ni ho.
Ilikuwa mbaya.
Lakini wangu naye hapendi attention, na kujanga naye sherehe, napiga naye sherehe, na host na yeye, bla bla bla.
Karibu niende Sayuni.
Nimehint vitu kadhaa hapo, you can guess who ni nani.
Hao ndio watu wenye mnaenda naye mbali. Like mna align kwa vitu unafanya.
So yeah.
Bana.
In future unaona mnaweza kuwa na
Mimi siwezi oa bibi ya kunywi pombe, wacha nikwambie bwana. I can't do that. Hii mambo yenyu,
umeanza kuongea ukweli.
Bye.
sikii mambo yenyu yenye mnasemanga ati oh, ati umelewa, sijui tafuta mtu alewi. Sasa mtu alewi atakuelewa aje? Kuna kuanga na kuzima kwa kulewa.
Mtu mwenye amelewa mtaelewana. Mtu mwenye amelewa mtaelewana aje?
Mtu mwenye analewa, nikienda kwa nyumba kaa nimezima atanielewa.
Wewe utakula juu pia atakuwa amezima.
Atanichunga. Sasa mimi nimetoka kazi nimelewa, yeye ako kwa nyumba. Na yeye ni mlevi mwenzangu, si atanielewa?
Hakuna. Unajua umesema unapiga na yeye sherehe,
Atanielewa.
Mi maneno ya mapenzi ilinishinda.
si ndio?
Lakini si mara mingi, once in a while. Siku zingine kama anakaa kwa nyumba.
Mimi nikikuja kwa klabu nipate man.
Unajaribu kueleza ho mambo hayaelewi. Unajua relate maneno ya mapenzi kabisa. Ena love
Kwanza hata nikusoi mapenzi ya Gen Z, kama unatafuta mapenzi ya millennials kwa Gen Z, hiyo
hapo itasumbua.
Mtoto wa 207 ananiuzia mboga jamani.
kwanza sasa hivi wanakulika hawa 207. Tight.
Utashikwa kijana.
207 unashikwa. Ni 206, sasa ni 206. Ni 206 ama 207? Sasa ni 208. Sasa unashikwa 208, 212.
Ndio.
Watoto hata sasa hivi watoto wa 2010 ndio wanaleta issue na hiyo.
Unaona nao ukisonga.
Bwana, sijawahi kuwa kwa podcast. Jamaa.
Enye anakubali anaenda la miaka ati 206 wakitoka 207, 207 wakitoka 208 waende.
Yoga, huyu jamaa unajua anatufananianga sana. Huyu jamaa anatufananianga pesa.
Pesa.
Pesa akiweka tu nywele. Na wewe jio line yako na pesa yako unatumia na hiyo.
Yo. Sasa Kitale am the president. Huyu jamaa amesema grandfather yangu. My grandfather was the first black man.
In Kitale hiyo ukuwa like
He was the first black man.
Black man bro. After wazungu ni yeye.
unajua hiyo inafaa like kuwa landmark. Tunafaa kupewa hata barabara moja.
Oh, yani wewe yani ile ligi ya kina Wafula Wanguku hiyo.
Hii barabara like niko na Mumia Road hapo.
Tunafaa kupewa barabara moja to name after your grandfather.
Unajua mimi ni Kawango, ndio Mumia.
Sasa
Representing Kawango Nation.
umesema unajua sisi Waluo hatupendangi mambo ya kuonyesha onyesha bibi yetu. Hata tukitembea nao kwa tusema tuenda nao hata shopping, lazima atupee distance. Sisi kazi yetu ni kuangalia nyuma.
Na kulipa bili.
Sisi nakulipa ifai utembee na yeye yani unamshika mkono.
Bibi
Sasa Kitale is a Luhya land ama ni cosmopolitan?
it's a cosmopolitan town.
Juu umesema wewe sijui mambo ya Mumia, sijui mambo ya nani.
Mimi nimetoka Mumias. Ni Kitale nimeinteract na wewe ni tribe gani?
Hata hapo ni mgeni. Tribe itasumbua.
Wewe ni Mkisii, wewe ni Mkisii, si ndio? Wewe ni najua.
Umejua aje? Umejua aje?
I just know what some things you just see and you unalenga. Sasa unaona sijamuuliza mara ya pili na nimeacha hiyo story yake.
Hiyo watu
Mimi najua wewe ni Mluya mwenzangu.
Tribe inanipeana.
you know game.
Sasa mtatetea aje Mbarambamba? Sasa like kuna wale itabidi hadi niruke.
Itabidi umeruka kwa matope bro.
Ndio maana mimi ukiniuliza ati tribe hapo itasumbua wala.
Exactly. Alafu ni Gen Z, one nation, one
Gen Z one tribe.
Gen Z ndio fara.
Speaking of Gen Z, unajua maneno ya election pia ni ya maana sana.
Gen Z mmeungana kuvuta bangi.
Tusiongee maneno ya TEI, mambo ya nini, mambo ya leadership Kitale. Babu yako alikuwa mayor.
Kwanza aliresign.
Huyo anatoka Mumias.
Aliresign yeye mwenyewe, hakutolewa kwa kiti.
Ali resign.
He resigned.
Ali resign.
Yeah, aliresign.
Wewe unaona aje leadership like? Tuanze hata na MCA ama
Poor. Well, I'll just tell you it's fucking poor. Kitale has poor leadership. For me, I feel like some counties wali create to pollute pesa. Because for me, I feel Trans Nzoia na West Pokot should be a joint county.
Hata Bungoma.
Because lakini because wanataka kuwaibia pesa, wanazidivide hivyo.
to have more governors maybe vitu kama hizo.
Alafu tena unacheki sahii Raila anasema ati anataka ikuwe province ngapi, sita ama sijui nane. Sasa hiyo pesa hizi kaunti zote zimeloot, hiyo inamaanisha
Imeenda West hivyo.
that's some fucked up bullshit.
Lakini hii nchi mzima generally hakuna accountability.
Lakini devolution imefanya poa. Mimi naonanga barabara kwenda kama kwa governor.
Barabara yenye inaisha, hii barabara hapa ishatoboka matunda juzi hapa. Ona sasa tunaenda ni tao.
Wacha niguze kitu about devolution.
Okay. Devolution imesaidia by the way.
Devolution ime create room for people to lead. We don't need positions like deputy governors. We don't need positions like women rep. Kazi yao tu ni kwenda kucheck for those people Hatuhitaji
Hauoni like kama tungepata watu wanatumia akili kwa hizi position kama like deputy governor ama governor ingekuwa ya maana.
8. Kenye naweza sema ni Kenya iko ready kwa devolution. Like, sisi tuko self-centered. Like, alafu system zetu haziwork, justice and everything it's not working.
Hata hiyo system, the system is itself, it's self-centered.
Yeah.
The system kwanza is not there.
Like ni kama mtu ana control.
Yeah.
Hiyo system haikontroliwi na the people.
I don't know, I don't even the president. Sawa.
Na maneno ya like kama huko juu unaacha tuguzeguze mambo ya Kasongo, Maraga. Sasa hii as a Gen Z lazima pia like tukue na strategy. Like tunajua kama 2027 kuna mtu maybe tunaweza taka kuvote in. Mambo ya Matiang'i ama tena tuta sit back.
Me, I'll just tell you, okay, me I'll just tell you an honest fact. Na hii ni kitu nimeanalyze na nimepitisha. Kasongo, mnasema Kasongo, Kasongo anarudi two term.
Ah, with your will ni two term ama like
Okay.
For me ni mtu wa one term, but the nigga has bought everywhere. Sahii watu vijana wanapenda pesa.
You know game.
Wewe hata sahii upewe Audi, utapeana kura.
like niliona kwanza huyu president wa LSK sijui anaitwa sijui Faith.
Yeah. That's why I'm asking you. Sahii ukipewa Audi hautapeana
Oh mama.
Napeana KTown asubuhi.
kura? Eh, alafu sasa you see, sasa unaona hivyo ndio hapo ndio maGen Z pia.
Asubuhi kila mtu ako na price.
As much as it's a revolution, hata mmeona Nepal juzi. You know, wamepita nao, but Kenya can never do what they did.
Wamepita nayo. Kenya, okay, what we lack as young people, kitu ya kwanza ni poverty rate ziko so high.
Hai, kama sahii Kitale wana mafagabe.
Government imecreate the gap between the rich and the poor to be so big to an extent yenye kwa sasa wanatupia the poor the remains. Na wakitupiwa hizo remains wana appreciate. Hiyo ndio maana huyo jamaa ata make it easy for the second term. Yo, I'll make sure for the first two term the gap is so big.
Lakini I think tusiende na hiyo belief yako. Mimi nafikiria tukichukua kura sisi wote tupige like
Hakuna. Wewe mwenye umesema Audi, ukipewa Audi anauza kura.
so huwezi kataa, huwezi kataa.
Anauza kura juu ya Audi. How can you trust a fellow Gen Z mwenye anauza kura juu ya Audi?
Ah, sikiza, sikiza, sikiza. Like usilikataze juu ati kuchukua do.
Kama unauza juu ya Audi, ule mse mwenye ako ocha akibaiwa tu ka KC, KC ya 200 ama hata si KC,
Kuchukua do,
200 chang'aa ya 7.
chang'aa ya chwani.
kuchukua do, chukua do, lakini pale kwa vote ndio draw the line.
Na hiyo ni utaenda vote umelewa.
Unaona kitu tu yenye tunaweza tu fanya ni you cannot remove someone like him ati na hii na kura.
Utaenda kuvote umelewa. Hawezi mtoa sahi kwa power.
Hiyo ni honest opinion. Ndio inaweza sumbua, lakini huwezi mtoa kwa kura.
Hakuna, mimi naona nyinyi mna lose hope bure jamani.
Saizi kuna bill kwa parliament yenye inasema
Siku luzo.
Juu hadi kama MCA, like MCA ni mtu wenye tunaweza count kura zake.
Wacha nikwambie. Wacha nikushow Matiang'i. Matiang'i ako under nani?
Matiang'i sijui sasa. Mi like hata najua is a fucking najua is a ya Uhuru maybe.
Ako under Jubilee. Jubilee ni ya nani? Ni ya Uhuru, si ndio? Haya.
Uhuru juzi ameonekana wapi?
Eh. Like ndio mjue tu it's a fucking game, tunachezwa.
Mnasema Maraga.
Like
Maraga si bado ako paid by the government.
Haya. Eh, mara okay, watu wana
He's a government employee.
lakini mi I think Maraga is a good nigga.
Ruto akiingianga kwanza
Hakuna hata mlikuwa mnasema hivyo nani? Kebaso. Aka kijana kafupi aka
Maraga is a good
Makure.
Kasamuel Morara Kebaso. Kunao majamaa walikuja hii ilikuwa this year wakisema venye wanataka kukomboa youth, but they were just making money, bro.
last year.
Najua sasa kila mtu a man for himself, God for us all. So there is no need of us.
Hapana, mi I think like unaona this generation will change things bana.
Just fight for yourself. Hata leo wakibadilisha.
Tukiona ati na ati yo tumesha lose hope na hatujaanza.
Kwanza hii generation ndio inapenda raha na sherehe.
If Nepal
Wacha niwaambie Gen Z basically na Audi
kupenda raha na sherehe naye lazima
Anataka kushow
kutoka na anunue Audi.
how many hata hiyo si ya Audi sasa. Hiyo ni Lambo, G-Wagon na bado unabaki na change.
Alikuwa ananiambia
Mansion.
ati yeye sasa akipata do ananunua bendera ngapi?
tupatane. You'll show me your ways.
Ananunua bendera mbili. Yeye hataki kutumia sauti. Anaingia coast na warembo kwanza kwa
Sasa unaona this guy,
You'll show me the place.
akiinua
lakini bro nikupeleke.
Where is that? Eh, Eli kama
Wagwan, unasikia?
hujapigwa na shida huku Kitale.
Simtulie.
Niliwaambia Kitale mko tu hapa town.
Ah, wewe nikuulize Kiru.
Yeah.
To what extent can you go for money?
It depends if I'm broke.
To what extent? Nikuulize swali trick.
I can bury a body.
Unaweza kuwa je for money?
How many back shots? How many back shots? Na hiyo pesa ni ngapi?
Acha.
Hiyo ni swali nimeuliza mzee na unaniulizia.
Ah, no,
For $1 million.
hapana.
$1 million.
Z 200K.
I can do it. Ah, 200K hiyo ni kidogo, hata itoshi simu yangu, hata lifestyle yangu, hata it can't finance my lifestyle.
$1 million you begin.
Hiyo a million.
200K pesa kidogo.
Eh bana, $1 million I can't go.
Hiyo mnashikwa na
$1 million you begin.
Wewe imagine na $1 million kwenye generation curses zimeisha, bro.
huyu hajapigwa na shida.
Hiyo umaskini kwenye imeisha.
Huyu ni wa town hapa.
Okay, lakini okay, Kiwi, nikuulize aje?
Teremka tu Matisi hapa.
Yeah.
After sasa hizo back shot like
Si mimi naenda kuenjoy pesa yangu. Cheki huyu jamaa. Mimi mnaniona online huku wakati ya kwa after hii. Na hata naweza kukulia dem, by the way. Naweza kukulia wife.
umesema foreign.
Naweza kukulia bibi.
Hata achana na wife.
Eh, naweza kukulia bibi na hiyo 100 hata mama yako.
Hadi mother.
Bro, do you know what is 1 million USD in Kenya, bro?
Hey, that is like hiyo sasa.
But 200 Gs is too little. Hata iPhone 17 hiyo ni pesa haitoshi iPhone 17. Na kuna wasichana huku wanafinywa wanapewa iPhone 17.
Ai, Kitale wamefika iPhone 17 kweli
I think
But
duniani.
God hakukua generous.
tukienda hivyo mademu wa Kitale wengi walitesa Nairobi.
Hakuna demu wa Kitale.
Wanauza cheap ama?
Okay, hii nasema tu ukweli.
Ati wanauza cheap, wanauza nini?
Unaona
Wanatesa in which like perspective wanatesa watu wa Nairobi aje?
demu wa Kitale akikuuzia zaidi ya mahindi mbili amekuibia. Lazima mahindi mbili
Na wewe ndio unajua, wewe ndio unatuambia wapi huko.
ama wewe kuna mwenye anapeanga.
Eh, wa Kanairo, mademu wenye wako Kanairo bana, they are expensive. Kwanza wenye wametoka Kitale, ai, they are very expensive, I swear.
Ai, wanauza nini hiyo? Nini hiyo inauza yenyewe Kitale bwana?
Nyie hamwezi taka kuongea ukweli. Nimeona nimesikia nimeongelea kuuza Qric ameshout.
Bana,
Na this thing ikiwa tu hapa kwa street.
acha nikushow, kuna escort, kuna kitu inaitwanga escort iko Nairobi. Kama msanii anakuja, kama nyinyi maceleb, na you see, like you don't have to demand, unaambia tu dem, wewe mimi nakupea 15K na ukam. Na lazima unipe. Like yeye anajua anakuja kazi ndio apate hiyo 15K. So most of them actually, acha nikushow. Unaweza pata most of these girls wanakatalia Nairobi, hawana kazi, hawataki kurudi Kitale, lakini hawana kazi.
Kitale naye ndarudi nikate nyasi huko ushago, niende sijui shamba.
Anadanganya mzazi venye ako na job nini nini, anaishi maisha poa, lakini ni kuma.
Uzuri yetu leo inakuwaga unfiltered,
Umesema ako na private account
Ako na
uncensored.
only. Only.
private asset na ni watu kadhaa ndio wanaweza access.
Lakini unajua everyone is selling, kila mtu anauza, ni inategemea tu ni position gani.
So hata unaona mimi nimekwambia $1 million hiyo backshot. Hey. So
Uliona mimi I just love, nilijua hapa hakuna swali.
like
Hapa hakuna swali.
Mimi siwezi.
I will change Kitale with that money.
Mimi siwezi.
Like
but wacha ni washow Kitale ni watoto wetu ndio wataenjoy, sio sisi.
hakuna. I'm sure we'll enjoy.
Si ndio tunafight it out. Bro.
Wallahi. Kwanza venye umesema like regime ile barabara yenye inafaa kuandikwa Mumia sijui nani.
Ha,
Think about it. If your grandfather was here, you are the owner of this shit. Kwa nini like we
I know. Ni venye tu ndasema aje. How will I put it? How will I express it?
because wewe niambia ati hatuwezi enjoy na hapa ndio home. How can I not enjoy in this town?
Watoto wetu they'll enjoy more than us, our kids.
Kwani sisi hatuna ability ya kuenjoy?
Kitale itakuwa imedevelop kama itakuwa imefikia LD sasa hiyo time.
Kwani hawa old man wanakuwa wamekufa?
LD nayo iko chini.
Okay, for me, I don't want to be political, but the current county government doesn't support the
Kwanza ulikuwa you had something with county government.
Tell me what you know about this country.
The county government, you say those people are so fucked up.
Mimi sijui.
They come enjoy, celebrate with you here. Alafu wakitoka wanaenda ni kama hakuna kitu wameelezwa.
Bro, this county government ya Trans Nzoia imekuwa fucked up kutoka hiyo era ya Khaemba. Tangu tu waanzishe historia ya county. Unajua mimi nikiassess kutoka hiyo time naona ni kama county ziliundwa tu kuloot pesa. Because Khaemba aliingia aliloot pesa for 10 good years. 10 years.
Alikuwa na bibi kuanzia Trans Nzoia mpaka Nairobi, every county.
Akaongeza hadi bibi.
Amewajengea manyumba hadi huko kwa mamangu anaishi Gatua. Amejengea bibi yake mwingine huko nyumba Gatua.
Hata huko Chisare huko pia
Sasa ona tena.
Na kuna nyingine Bikeka.
amejenga nini?
Sasa ona huko ndio manyumba zinafaa zichomwe. Huko ndio pesa ya Kitale ilipotea because hapo hivyo venye waliintroduce governance ndio Kitale na LD zilianza kucompete na LD katuacha. Alafu Kitale is a farmers town.
Mi kwanza kuna kitu ya farmer. Nataka tuanze kupanda kitu ingine hii town. Kwa sababu maneno ya mahindi nayo itasumbua. Mmepanda mahindi decades. Kuanzia sijui na sijui Kaemba mmekuwa mnapanda mahindi. Traini another shit bana. Tuko na so
Kwani tukipanda bangi tutakula bangi?
Again,
Hatuwezi kula gode. Najua tunataka do, lakini tukianza kupanda gode
Ah, wewe umesha like ume preempt. Hata hakuna mtu amesema hiyo.
hapana, mimi najua penye ulikuwa unaenda.
Traini crops zingine.
Hata hiyo gode ukikula utasikia njaa, utakula nini?
Ah, traini
Hiyo gode pia inakuanga na manchi.
traini walai mkipanda like kama hiyo shit iko na doo mingi mbaya.
Lazima ukuwe na ugali mayai.
Iko na doo mingi hata hamtashinda mkilia hapa.
Tukadai tu tuko na gode. But we have okay. Gode ni fiti kupanda, lakini ni sawa. We cannot all do that. Kuna wenye wana yenye iko tu kwa market ni enough supply. You don't need that.
Okay, ni enough supply kweli.
Wewe unaweza taka plants ngapi ukose?
Acha nikuulize, kwa siku DCI wanashika watu wangapi?
Ai, naonaga pale NDC wameanika
Ati 23 million worth of bank.
15 million, 5 million daily daily.
We already have enough farms. Tunataka wakulima wa matunda wenye wanaweza panda matunda at least tukue healthy. Tunataka wakulima wa viazi tamu, unaona, nduma. Like hata tuunde damu ya kufanya damu. Unaona hata Kitale ile hii damu yenye inaweza fanya irrigation na tuko na all kind.
But sasa shida bro, one thing
Rada za damu, vijana wa huku, nani anafanya kazi ya damu?
si kuna charcoal.
Yeah?
Charcoal, unajua charcoal?
Yeah.
It's not in Kitale, but that's why nakwambia I feel like this counties zilikuwa tu PR ya gava kuosha pesa.
Like
Because ukiangalia hii gava, it's just the same government, ni venye viti zimechange. Ni kama mimi niamke nikuje hapa, alafu ukuje hapa.
Wallahi tena. Wallahi tena.
kuna jamaa aliniambia Africa will never, unakumbuka msee juzi alikuwa anasema Africa haitawahi kuwa na true independence. Even that one person you think that akiingia kwa leadership atakuwa very good, atanunuliwa tu, akishaingia hapo watambuy.
5 more minutes.
Hakuna so kitu kama hiyo.
Ni kunoma. Like unajua Africa,
Ni mbaya. So hatutawahi pata hiyo true independence ya venye si huwa wanasema juu karibu kila kitu, like minerals zote za Africa zinakuwa controlled by those people from the outside. So government set nini, like mse kama president akiingia lazima aende huko aseme atawafanyia nini.
Lakini mi I think mi unajua I really trust in our generation. Hata kama mnapinga pinga hapa mkiwa heads chini.
okay, sasa
Like msee kama Maccjoel hapa ulizie like shit come 2027. Tuko na hizi platform by the way, even kama like kama Qric. Hizi platform zetu like kama za IG, Facebook, come 2027, believe me utatafutwa juu uko na watu wengi. Like our politician watakutafuta.
si wanataka kukutumia.
Unaona
They must use you.
If kama unaweza influence watu vizuri.
Watakupea do. Watakupea do, watafute kura.
Kama una influence watu vizuri.
Sasa unacheki, that's why we lose. Unacheki Nepal waliingia, but unacheki Gen Z, kama last year tungeenda tuingie hiyo State House. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
kama sio that old man from the water farm.
Hakuna, tuko na wengine kwanza wallahi. Raundi hii wakienda State House ya huko, si tunaenda ya Kitale.
Wewe uliona this year, wewe uliona this year, wewe uliona this year venye protest ilikuwa. It was bullshit bro, ilikuwa chini. Alafu tena it was organized by the government bro.
Ah, ilikuwa fiti that day. That day it was good. Lakini
Juu hata apart from protest na mnaongelea hizo vitu zote, juu kuna life za watu, mtu udedi. Like mtu udedi.
Bro, lazima hata
Nepal,
ukienda war zone lazima mtu bana, mnaenda kufight na mili,
Mtu udedi. Na hiyo ndio kitu mbaya sana.
for freedom to come, bana, some must lose their life.
lazima sacrifices.
Blood must be shed.
Hadi hapa ile siku nimeona vijana wamekimbia hapa Lokot ni nini. Msee amepigwa tu hapo river hapa.
Aya, sahii
Blood must be shed.
Na hata hapa juzi.
Kitale, by the way, sahii Kitale goons wamejaa watu ni juu ya gava,
Ni kunoma, ni kunoziro mbaya.
Nasikia vijana wanatembea na mawe.
because gava inabuy hao mavijana wa Kitale. Unapata sijui MP fulani ameshika vijana wa place fulani, governor ameshika vijana wa place fulani, vijana wako
Juzi nimeona wasee wamenyakwa tu pale wengi.
Wewe,
but hiyo ni ma PR tu bro.
mvua ilianza kutupigia wapi?
You can
Mbona nchi imekuwa
Like mpaka mtu anatudanganya mkora mpaka anakuwa president. Unajua kudanganya hao watu wote like unadanganya watu 57 million.
bro, but ukiangalia the whole system ya Kenya imekuwa na wakora. Uhuru hakufightia independence.
the only person who had us
Yetu alikuwa rich boy, huyo alikuwa tu cool kid.
Yeye alidandia.
Na he was intelligent, alikuwa na information. So the whites wakasema wacha tuweke huyu tutamtumia pia. Like it started from there, haijaanza saa hii.
Hatutawahi kuwa na true independence na freedom.
Ilianzia huko nyuma. Unless tupate mtu kama Ibrahim Traore.
Mimi najua like this.
Hakuna. Unajua pia Ibrahim Traore amecut deals tu na country kama Russia, China, lakini pia it's for their own benefit.
Mimi najua this is one of
But mi nini yangu, idea yangu kuwa ni independent Africa. We don't need to cut deals with them.
Ndio mimi naambia
We have We have like two times what the world needs of minerals in Africa. We don't need the world.
Sasa that information, that's what people don't know.
We don't need the world. We have land, mass land, water.
Bro, naweza kupeleka, wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Kibombe.
Naweza kupeleka Kibomet interior. Utapatana na watu hata wajui simu ni nini bro.
By the way, hakuna Kibomet iko, Kibomet
Wacha hapa ni town bana, nyuma ya town.
Bro, ndakupeleka ushangae.
Interior.
Unataka kuniambia ubalia hajui simu?
Kibomet Interior. Kibomet Interior ni kibaya.
Ndani ndani kabisa utapata hata kuna watu wanabeba ujinga mbaya sana hii Kenya bro.
Like na bado tunafaa hii information huwa inafikia kila mahali.
Hadi hawajaiona MCA. MCA anaishi huku tao.
Haiwezi fikia kila mtu.
Juu Africa is so big. Kwanza Kenya iko na a lot of gold, a lot of precious minerals zenye zinatengeneza hii simu wanakuja kutulizia hapa hii expense.
Sasa unaona, sasa sisi generation tunaanzisha hiyo revolution, ndio nimewambia watoi wetu ndio wataenjoy na wajukuu wetu, sio sisi.
Sasa unajua lazima we pay back that.
Lakini kabla wa enjoy, najua hii ni one of the like, hii ni podcast ya kwanza. We love maybe Qric again and again and again. Na tuko tu hapa tutakwambia like
We need to have you in a full place.
Eh,
we told you things will change and things will change.
na
We are growing old. Ni nini pole pole na tukikuwa wazee ni nini hivyo mambo itakuwa bie.
pole pole tu. Eh,
Sasa for today I think we have done enough. Thank you so much for Qric kukuja. Lakini Njesh na Sheila wanakusaka.
wewe ndio umekuja. Mimi sijakuja.
You have to show me your ways.
Mimi sijakuja.
When I grow up, I want to be a polygamous man like you.
You spoke it like Qric.
Show me your ways.
Babe, wanadanganya. Babe, wanadanganya. I'm not a polygamous man, hata wewe unajua.
Wewe ni Mluya, babu yako alikuwa polygamous. Why are you now running away from your ancestors?
My great great grandfather had more than 100 wives.
So why are you running away from hiyo ni damu ya ukoo?
Thank you.
Sasa mimi nataka kuvunja generation curses.
You can run away from everything but not from your seed.
Thank you so much, Qric.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for coming.
Thank you for this KTown Podcast and hii ni episode ngapi?
Episode 19.
Yeah.
Episode 19. Thank you a lot.
Episode 19. Tumekuwa na Qric
We are
Yo, wagwan.
and Media MJ. Next time.
Cheers.